Uliniandikia message.
Ndio.
Shika mic, tetea hoja yako. Geukia watu. Ehe, tetea hoja yako.
Nilikuandikia baba, nina shida ya mtaji. Nafanya biashara ya kuku Friends Corner.
Biashara ya nini? Weka karibu na mdomo.
Biashara ya kuku.
Toa sauti.
Biashara ya kuku.
Ehe.
Nakata vipande vipande
Unakata? Vipande vya nini?
vya kuku.
Ehe. Naangalia message yako. Hebu ongea niamini kama ulichoandika ndio hivyo. Ongea kama ulivyoandika.
Nilikwambia baba, nahitaji mtaji wa shilingi 200,000. Nafanya biashara ya kuku Friends Corner. Nilikuwa naomba unisaidie. Ndio.
Kuna vitu hujaviongea kwenye message, kwa hiyo nashindwa kuamini kama ni wewe.
Ndio mimi baba.
Hujaongea message.
Nikakwambia nategemea na familia ya mtoto na mama. Mama na mtoto.
Tatizo ni kwamba huongei nikakuelewa. Jamani, mtu anapotetea hoja lazima aongee, umsikie. Na sasa kama anaongea simuelewi, tunafanyaje? Hapa hii 70,000 uliandika inamaanisha nini?
Nilikwambia hivi baba, naomba unisaidie hata 70,000 kama inawezekana nianze kufanya kazi. Nianze kuuza kuku 10.
Kuku 10.
Yes.
Wewe una miaka mingapi?
23.
23.
Ndio.
Kwa nini unauza kuku? Una nafasi nzuri zaidi ya kufanya?
Ndio baba.
Kwa hiyo unauza, unataka, umeandika vichwa na miguu ya kuku, maana yake nini?
Vyote hivyo baba nauza. Ndio baba.
Mbona sasa unanichanganya?
Kuna
Yaani nakurudisha kwenye kiti sasa.
hapana baba.
Case closed, eh? Nakurudisha kwenye kiti.
Baba huyu anauza vichwa, miguu ya kuku na vipande vya kuku Friends Corner. Kwa wale wamama ambao wanaoga wanapangaga pale Friends Corner miguu na vichwa na firigisi na vipande vya kuku. Kwa hiyo ni mmoja katika hao wamama ambao huwa anafanya hiyo biashara.
Ni sawa, lakini kwa nini hawezi kujieleza vizuri?
Mbele zako baba kuna tishi.
Grace Muro, unasemaje? Hebu ongea Grace Muro.
Asante baba.
Mama Grace Muro, maana yake unajua.
Amina baba. Asante kwa kumpa nafasi nyingine baba. Unajua hapa kwenye hii madhabahu kuna nguvu kubwa, ndio maana katika hali halisi anatetemeka, anashindwa kujieleza, anasahau hata ile message aliyoandika. Kwa hiyo neema yako itawale tu baba. Asante baba.
Nipe wallet. Haya, unaahidi nini?
Naahidi kumtumikia Mungu na kuleta sadaka madhabahuni pako na kuzalisha faida katika biashara yangu. Baba, useme jambo juu ya maisha yangu. Sema kitu kwenye maisha yangu.
Amesemaje? Hana? Una kitu.
Sema kitu baba kwenye maisha yangu.
Unajua mimi shida ni kwamba mnakuja kwa nabii hamwezi kuongea nikaelewa. Afu maelfu ya watu wananisubiri, time inaenda. Sina muda wa kusubiri.
Ameomba useme kitu kwenye maisha yake.
Try to explain, jaribu kueleza uliye baadaye.
Baba, naomba useme jambo kwenye maisha yangu.
Aliyekupa mtoto yuko wapi? Nimeanza kusema.
Mimi sijui alipo baba.
Na sasa una mpango gani wa kukazana kufanya kazi badala ya hayo mambo ambayo bado unaendeleza nayo?
Baba, nahitaji kufanya kazi kwa bidii na kuanza mwanzo mpya.
Lakini sasa watu wanaokuja kwako hawakusaidii kitu, unajua?
Ndio baba.
Sasa sitaki tabia hiyo kuanzia leo.
Sawa baba.
Kama nabii wa Bwana nakutamkia uachane na hivyo vitu kabisa. Na kwa sababu hiyo nakusupport shilingi 500,000 na nimekutamkia kukufungua. Case closed.
Baba, nashukuru. Nashukuru baba.
Mungu akubariki, akuinue, akuongeze. Amen. Haya, tunaendelea hapa jamani. Asanteni pia mmemsaidia, manake lazima mtu uweze kuongea kitu kieleweke. Lazima uweze kuongea kitu kieleweke.